Kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na interview moja ya ndugu wa mzee Ali Kibao ambaye amepoteza maisha, akizungumzia ratiba nzima ya mazishi ya mzee huyo. Mtazamaji wa Bongo Super Media, nitakwenda kukufahamisha ratiba nzima ipoje. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mtu ambaye nilikutana naye katika interview amezungumza na kusema ya kwamba mzee Ali Kibao ambaye alitekwa mnamo tarehe 6 na kufariki dunia na mwili wake kupatikana akiwa amefariki dunia mnamo tarehe 8 katika maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam. Mwili huo wameutoa Mwananyamala na mazishi yatafanyika siku ya hii leo, kwa maana siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, ambapo mtu huyo alisema ya kuwa mazishi yatafanyika mkoani Tanga. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika dini ya Kiislamu ama Waislamu wao huwa hawana mambo mengi katika swala zima la mazishi, kwa maana mtu akishafariki basi ni lazima azikwe kwa haraka ili mambo mengine yaendelee kama kumsomea dua na mengine mengi. Hivyo Waislamu utaratibu wao ni wa haraka iwezekanavyo. Hivyo tayari mwili hivi sasa utakuwa jijini Tanga kwa ajili ya kuandaa mazishi, na kama ambavyo nafahamu ya kuwa muda mwingi Waislamu hupenda kuzika majira ya saa 10 jioni. Kuna uwezekano mkubwa kweli kweli mzee huyu Ali Kibao atazikwa majira ya saa 10 kamili jioni siku ya hii leo, kwa sababu Waislamu wao huwa hawalazi mwili kwa muda mrefu. Wao huwa wanaamini kwamba mtu akishafariki basi ni lazima atangulizwe haraka kabulini, kwa maana akazikwe ama akastiriwe. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndio ratiba nzima ya mazishi ya kwamba mwili ushawasili Tanga na mwili utazikwa majira saa 10